Mbona ile hatari nyingine ndugu yangu?
Yaani kwanza wewe au wenzio na mwenyekiti, yani mmesababisha mpaka wadogo zetu wasisome kisa ile agizo lenu.
Ndoto, ndoto.
Tunapambana kadri tuwezavyo kwa ajili kila mtu haki yake aipate.
Hiyo kazi unayotaka kuifanya ni kubwa sana na huwezi peke yako. Tafuta watu wa kukusaidia, hata mimi mwenyewe ninaweza nikakusaidia.
Mdogo wangu Cheupe, hii kazi mimi mwenyewe naijua ni kubwa sana, lakini jua kuna watu nyuma yangu wapo wengi sana, millions of people, na tutapambana kwa udi na uvumba ili haki ipatikane.
Lini macho yataona tena, amani ya mtaa ikirejea, na tamaa ya pesa ikipotea, na hili agizo, watoto wa kike wasisome, hili agizo, eti waolewe, agizo, nafasi wasipate, hili agizo, eti wakomae. Tumaini anapambania ndoto yake, ila Mbwika naye anaribu malengo. Baba Tumaini, kikosi cha chui, leo maadui, asa kwa Mbwika. Tumiamini maneno yasiyo na msingi, kisa ile agizo tumeacha vingi. Watoto wakakuwa bila ndoto, na dira yao ikawa changamoto, tena wakafungwa minyororo ya ujinga na
Dada samani.
Bila samahani.
Hivi hapa mtaani kwenu mmelogwa? Yaani watu mnaacha kufanya kazi zenu, mnakazania tu maagizo maagizo. Nyie ndio mnaosababisha mpaka wadogo zetu wanakatazwa kusoma eh?
Binti koma. Tena shika adabu yako. Sawa? Yaani hapa nikajua unanisimamisha unaniambia vitu vya maana kumbe unaniambia kuhusu agizo.
ndoto.
Nimewaita hapa, kuna kitu nataka niwaambie. Kitu gani hicho? Sawa. Hivi sisi tutapambana mpaka lini kulitatua hili tatizo la agizo? Maana yani umtaa hata yani hauelewi, kila unapoambiwa hauelewi. Tufanye njia gani ili tuweze kuwazuia wote wanaofuata agizo?
Mimi nina maono. Naona hapa pote nimekaa na mawaziri.
Sio mawaziri tu. Mimi hapa natamani kuwa dokta mkubwa sana, tena bingwa.
Haya yote yanatokana na shule. Itakuwaje sasa? Ndio hivyo, shuleni kwenyewe tunakatazwa.
Alafu sio kila mtu unaomuona barabarani anapita unaweza kumwambia ujinga ujinga wako. Sio wengine tushavurugwa kichwani, si unaelewa? Alafu hapa mtaani njoo taratibu. Sio wengine dawa za kunywa tushaoga na dawa za kuoga tulishakunywa. Si unaelewa? Hayo mambo ya agizo, sasa hivi mtu akiongelea agizo natamani nimshike, nimkandamize chini, nimsigine. Jiendekeze.
Yaani watu wengine bwana hawajui hata kusoma. Muangalie kwanza maagizo maagizo. Mimi namsimamisha mambo kitu cha maana na naambia vitu vingine.
Hili agizo, watoto wa kike wasisome, hili agizo, eti waolewe, agizo.
Mimi ninavyoona, yani shule lazima tuende, iwe isiwe, lazima tuende. Tena hasa watoto wa kike kama dada Tumaini anakatazwa kwenda shule na sasa sijui yuko wapi. Sasa mimi si kiongozi wenu, ndio lazima nihakikishe utasoma shule. Na wewe pambana hivyo hivyo, kaa na sisi bega kwa bega, usio kama wale wenzio mzee Mbwika na babake Tumaini. Umeelewa? Basi sawa, tuendelee kupiga stori.
Jana nianze kuimba ile goma la Marume ila ngoja. Mimi mwema. Mimi sio mwema. Sasa binadamu sina. Nikisema mapenzi hisia, miwaga sitikisiki kichwa kwa ajili yake nalia. Mibange pombe na mesisha. Kama mapenzi ndo haya, bora hata nipoteze maisha. Ongeze.
Ungesema mapema kuliko unachofanya mimi. Mara unaenda kwa dada, mara unaenda kwa mama. We kumbe ushaniona fala unaenda. Nalia na moyo wangu mimi. Nalia, nalia, nalia. Zinavuja damu, damu, damu. Mapenzi ndio haya.
Wewe.
Da. E Mungu wangu. Mbona naona mambo yanakuwa makubwa zaidi ya umri wetu? Kila tukijaribu kufanya chochote, ndio kwanza mambo yanazidi. Sijui nifanye nini ili hili jambo liishi kwenye huu mtaa. Na kila tukijaribu kurudisha mwanga katika nuru, tunashindwa. Lazima nifanye kitu.
Unapiga kwenye nyumba za watu wewe, hivi una akili kweli?
Mimi nilikuwa natengeneza voice sauti.
Kwa hiyo unaimbia hapa studio hujapaona, si ndio?
Hivi sawa, yani kwa mfano kama ukiwa na voice, yani voice ya mtu kuimba, kwa simu. Wewe mbona unapoimbaga kwenye majumba watu sasa watu wakusema?
Ushawahi kunikuta naimba?
Mama, hey, mbona ile hatari nyingine ndugu yangu.
Yaani kwanza wewe au wenzio na mwenyekiti, yani mmesababisha mpaka wadogo zetu wasisome kisa ile agizo lenu.
Kama kuja na habari zako hizo nitolee. Ila kama kuja na habari nyingine, kaa chini tuongee. Ila masuala ya mwenyekiti wewe sitaki usikie.
Wewe hapo inabidi unyanyuke, uende ulikotoka. Hapo pana kuhusu, nyanyuke uende kwenu.
Sawa? Hapa sio kwetu. Ila nakwambia hivi, ipo siku tena nikikuona kwenye macho yangu, oya umeisha.
Huna cha kunifanya, toka nenda kwenu.
Sawa?
Ndio mkuu. Ndio. Ah, mambo yote yatakaa sawa. Okay. Ah, aise. Kwanza mtaa wangu umekuwa mdogo sana. Yaani natamani sasa nimege kwenye mtaa mtu kidogo kidogo ili mradi mtaa wangu uwe mkubwa. Mwenyekiti mwenye akili kama mimi sistahili kukaa katika mtaa huu. Mtaa wangu ukiwa mkubwa kuanzia leo hii hakuna binti yote kusoma. Mtu akitaka kusoma ndoa. Akiongea ovyo ovyo yani sina huruma na mtoto wa mtu. Binti ni ndoa tu. Fanya yani ashaota matoto madogo madogo ndoa.
Umetoa wapi?
Nimekutana na Datumaini.
Datumaini?
Ndiyo.
Tracy, Datumaini umekutana naye wapi?